Chaneli yetu ya Bongo Media 1. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza tu unatembelea YouTube chaneli yetu, cha kufanya tu usipite bila kubonyeza maandishi mekundu yanayoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia kugusa alama kengele itakayojitokeza, na hapo utakuwa umeturn on notification. Lakini pia moja ya stori kubwa ambayo mimi binafsi na kusogeza rena kutokea pa Bongo Media 1 is all about bana kituo cha WhatsApp TV kutokea huko nchini Ghana bana kutoa listi ya wasanii 100 ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hapa barani Afrika, ambapo katika hiyo listi bana wa Nigeria ni wengi sana kuliko wasanii wengine kutokea nchi zingine hapa barani Afrika. Na katika listi hii bana kituo hichi cha WhatsApp TV kimedili na nchi kama 23, ambapo tuna mastaa wengi kutokea hizo nchi na wametokea katika listi ya wasanii 100 ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hapa barani Afrika. Lakini pia cha kushangaza ni kwamba kuna wasanii zaidi ya 20 wa Nigeria ambao wametokea katika listi hii. Inamaanisha nini? Ni kwamba mziki wa Nigeria una mastaa wengi wakubwa ambao wanatazamwa kimataifa kuliko kibongo bongo. Na kutokea nchini Tanzania tuna wasanii kadhaa ambao wamehappen katika listi ya wasanii 100 ambao wanafanya vizuri kwa sasa hapa barani Afrika, ambapo kuna msanii kama Alikiba ni miongoni mwa msanii ambaye ametokea katika hii listi ya wasanii 100 ambao wanafanya vizuri kwa sasa barani Afrika, kwa sababu hii ni listi ambayo imetolewa na kituo cha WhatsApp TV kutokea huko nchini Ghana. Jamani, sio Tanzania wala East Africa. Ni list ambayo imetolewa na kituo ambacho kinapatikana huko nchini Ghana na kimemtaja Alikiba au official Alikiba paswa kichwa au King Kiba kati ya wasanii 100 ambao wanafanya vizuri kwa sasa hapa barani Afrika. Lakini pia Star Diamond Platnumz all the way kutokea nchini Tanzania bana ni miongoni mwa msanii ambaye amehappen pia kwenye listi ya wasanii 100 ambao wanafanya vizuri hapa barani Afrika. Lakini pia kuna star Rayvanny Vanny Boy aka Chui kutokea ndani ya record label ya WCB Wasafi kwa mtu mzima Diamond Platnumz ni miongoni mwa msanii ambaye ameingia kwenye listi ya wasanii 100 ambao wanafanya vizuri hapa barani Afrika. Lakini pia tuna star mwingine kutoka nchini Tanzania, bali si mwingine ni mtu mzima Harmonize Konde Boy kutokea Konde Music Worldwide bana, ni miongoni mwa msanii ambaye amehappen pia kwenye listi ya wasanii 100 ambao wanafanya vizuri hapa barani Afrika na kimataifa zaidi. Lakini pia kundi lingine ambalo limehappen ni Navy Kenzo, nikimaanisha Nali pamoja na Aika, ni miongoni mwa artist ambao wamehappen kwenye listi ya wasanii 100 ambao wanafanya vizuri kwa sasa hapa barani Afrika. Lakini pia kibongobongo wasanii wa kike bila shaka hawaja happen, nikimzungumzia tunazungumzia wale solo artist, nikimaanisha mtu kama Nandy aka African Princess ni miongoni mwa artist wa kike ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa hapa East Africa hata barani Afrika, kwa sababu ameshashinda tuzo nyingi za kimataifa, lakini hajatokea katika ile listi ya wasanii 100. Lakini pia tuna mwanadada Zuchu Wena ambaye anafanya poa sana na anakuja kwa kasi pia hajatokea katika hii listi. Lakini pia tuna mwanadada kama Maua Sama ni miongoni mwa artist ambaye anafanya poa sana kibongo bongo, lakini pia hajatokea kwenye listi ya wasanii 100 ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hapa barani Afrika. Lakini pia ukienda kipande cha Nigeria, kama nilivyokuambia, tuna wasanii zaidi ya 20 ambao wametokea katika hii list. Lakini pia ukienda kule Ghana ina wasanii kibao, South Africa ina wasanii kibao, lakini pia na nchi zingine ikiwemo kama Ethiopia na nchi zingine ambazo zimeingiza wasanii ambao kwa namna moja au nyingine huenda walikuwa watazamiwi sana, lakini pia wameingia katika hii listi ya WhatsApp TV. Hasa kibongobongo hii inatupa picha gani? Ni dhahiri ya kwamba tunatakiwa kibongobongo tuweze kuzalisha wasanii wengi ambao wataenda mbali kimataifa, na kitu ambacho kimepelekea mziki wa Bongo Flava kushinda kwenda mbali zaidi, naamini kabisa ni hizi beef ambazo zipo kati ya pande hii na pande hii, kwa sababu kwa mfano msanii ambaye amesainiwa chini ya lebo ya mtu mzima Diamond Platnumz akiachia ngoma yake huwezi kukuta Wasanii ambao wapo chini ya lebo ya Konde Gang kwa mtu mzima Harmonize ama Kings Music Records kwa mtu mzima Alikiba wakashare hizo ngoma. Lakini pia Kings wakiachia ngoma huwezi kukuta wasanii kutokea Usafini wakashare au timu nzima ya WCB Wasafi wakasupport kile ambacho kitu ambacho kimefanywa na wasanii kutokea Kings Music Records. Lakini pia hata Konde Gang wakililizi ngoma zao huwezi kukuta pande zingine zikisupport, na hii ndio inapelekea kuwa na wasanii wale wale siku zote, kwa sababu ukizungumzia haraka haraka kibongobongo, wasanii wakubwa ambao wanasumbua na wanafanya vizuri sana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, utaendelea kumtaja tu mtu kama Diamond Platnumz siku zote, lakini pia utamtaja Alikiba siku zote, utamtaja Harmonize ambaye right now ndo msanii ambaye anakuja kama amekuja katikati hivi kama kwenda kuutikisa ule utawala wa Star Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Lakini pia tuna msanii kama Van Boy, Ovi Van Boy Kechui ni miongoni mwa artist naye pia ambaye kwa sasa atazungumziwa sana, lakini pia ni miongoni mwa msanii ambaye anafanya vizuri sana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu ndo mshindi pekee wa tuzo ya BET Award kutokea nchini Tanzania, na East Africa wapo wawili tu. Tunamzungumzia mtu mzima Eddy Kenzo kutokea nchini Uganda, lakini pia tunamzungumzia Rayvanny Vanny Boy kutokea nchini Tanzania. So tumekuwa na wasanii wachache ambao wanatazamwa kimataifa zaidi. Naamini kabisa kama wasanii watakaa chini na kuondoa zile tofauti zao, naamini kwa namna moja au nyingine itapelekea kuzalisha new generation ambayo itaanza kutambulika kimataifa. Ukimzungumzia msanii kama Lema ni miongoni mwa artist mchanga kabisa, lakini pia ni miongoni mwa msanii ambaye anatazamwa kimataifa, lakini pia kwenye listi ya wasanii 100 na pia yumo. Tukimzungumzia msanii kama Joeboy kutokea nchini Nigeria ambaye ametokea kwenye kampuni moja ambayo inadili na vipaji inafahamika kama I think Empower, I think, yeah. So Power Africa, not Empower, I don't know. Lakini pia ni miongoni mwa msanii mpya, lakini pia chipkizi, lakini this time ni miongoni mwa msanii ambaye anatazamwa zaidi kimataifa, kwa sababu wao kule nchini Nigeria msanii mpya anapokuwa kililizi ngoma na inapokuwa ni kali, wasanii wakubwa wamekuwa wakisupport na kushare kupitia kurasa zao za social network. Lakini pia hii kibongobongo ni kitu ambacho imekuwa ni ngumu, teams zimeathiri mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, na ndio maana siku zote tunaendelea kubaki na wasanii wale wale ambao siku zote tumekuwa tukiwasikia masikioni. Unatazama gani kuhusiana na hili? Niachie maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Kama nilivyokuambia before, jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.